Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana naye ameweza kuona issue ambayo inaendelea kati ya Mwijaku pamoja na mkewe. Mkewe Mwijaku kupewa matusi, kupewa matusi mbalimbali eti kisa tu anaishi na Mwijaku. Amepewa matusi mbalimbali eti kisa anaishi na Mwijaku. Watu wanaona kama Mwijaku ni mwanaume ambaye hajitambui. Watu wanaona Mwijaku ni mwanaume ambaye hafai. Watu wanaona Mwijaku ni mwanaume ambaye hana akili. Watu wanamuona huyu mwanamke ni mzuri sana kiasi kwamba anaweza kuolewa hata na mwanaume mwenye akili zake timamu nini ambaye sio chawa. Akaishi maisha yake mazuri. Sasa inakuwaje anaolewa na Mwijaku? Hatari kweli kweli. Sasa hapa kuna comment za watu, kama kuna hapa anasema kuwa hivi uliwezaje kuolewa na mwanaume kama Mwijaku? Ongea na mumeo, mambo anayoyafanya sio mazuri kabisa. Ila naamini Mungu ni huyu haya, ni huyu huyu mmoja na malipo ni hapa hapa duniani. Atakuja kulipwa malipo ambayo hatokaa asahau katika maisha yake yote. Sijui ni kitu gani hatowaga na swali. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke, wewe mwanamke hivi unawezaje kuishi na mtu kama Mwijaku? Kwa sababu kwamba wewe mbona dada ni mrembo sana, alafu kuolewa na mwanaume lisiloeleweka linaongeongea kama mwanamke. Mbadilisha bwana, atakuaibisha siku moja. Mwanaume ni kukaa kimya ndo sifa yake. Sasa Mange Kimambi baada ya kuposti hayo matusi tofauti tofauti kutoka kwa waja, akaja akaandika kwamba vijana wa hovyo sana bwana, wameenda kumshambulia mke wa Mwijaku bwana. Anasema ila hata na mimi huwa najiuliza sana hivi vitu hivi, hawa wanawake wa machawa, hasa mke wa ARISTOTE, mke wa Mwijaku, hivyo wameridhika kabisa na wanayofanya waume zao kwenye mitandao ya kijamii? Wameridhika kabisa na wanayofanya waume zao kwenye mitandao ya kijamii? Na je, familia ya upande wa wakwe zao inawachukuliaje? Yaani tuseme mama yake na Rishazim, huyu ni mke wa Mwijaku, anamchukuliaje Mwijaku? Au mama yake na mke wa ARISTOTE anamchukuliaje ARISTOTE? Au Baba Levo? Yakaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba Mange Kimambi kuwa au ndio wote wanaona ni sawa tu sababu ya kaumaarufu kama chawa wao. Anasema kwamba isee, mi siwezi kabisa kukubali hata kuwa shemeji wa mtu kama Mwijaku. Dadangu ningehakikisha, lakini amaanisha kwamba dadangu ningehakikisha namtoa kwenye ndoa hiyo aisee. Anasema huyu dada atakuwa anapenda kaumaarufu njaa hako, kwa hiyo anaona sawa tu Mwijaku anavyofanya mitandaoni, lakini sio sawa kabisa. Sio sawa kabisa, kwa sababu kwamba nadhani wanawake hao hawana value na standard katika maisha yao, au ndo value zao hizo, huwezi ukajua. Kwa sababu kwamba kwa kweli ni aibu kama mume kuwa na mume kama Mwijaku. Anasema mimi hata bure siwezi. Anasema hata bure hawezi kuwa na mwanaume kama Mwijaku. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tuangalie hapo jamani video ya Mwijaku na mke wake.
Oweni wanawake, njoo tena mwambie. Oweni wanawake wawalete sehemu kama hizi. Sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Naongea na wewe Mwambino, unanunuliwa miwaya. Unashukuru unanunuliwa miwaya. Oh, mwanamke anakuleta sehemu kama hizi, unakula maisha. Una enjoy, una have view. Wewe unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Unavaa miwaya shingoni, umekuwa mbwa. Wewe umekuwa mbwa. Asante mke wangu. Ah! My big boss. Ah, asante kwa kutuleta Arusha. My big boss. Birthday vacation. Ah, mke wangu umeupiga mwingi, umeupiga mwingi. Mchoka mke wangu eh? My big boss. Ah. Kagua kokoto, kagua kokoto mama, tambua kokoto.
Na wewe ndo unanifaa. Ah, wengi wana.
Alafu njoo nikague kokoto.
I just need you by my side when you
Limekaa vizuri, hajakaa vizuri. Hilo kokoto hilo. Oweni wanawake, njoo tena mwambie. Oweni wanawake wawalete sehemu kama hizi. Sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Naongea na wewe Mwambino, unanunuliwa miwaya. Unashukuru, unanunuliwa miwaya. Oh, mwanamke anakwenda sehemu kama hizi, unakula maisha. Una enjoy, una have view. Wewe unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Unavaa miwaya shingoni, umekuwa mbwa. Wewe umekuwa mbwa. Asante mke wangu. Ah! My big boss. Ah, asante kwa kutuleta Arusha. My big boss. Birthday vacation. Ah, mke wangu umeupiga mwingi, umeupiga mwingi. Mchoka mke wangu eh? My big boss. Ah. Kagua kokoto, kagua kokoto mama, kagua kokoto.
na wewe ndo unanifaa. Ah, wengi wana
Alafu njoo nikague kokoto.
I just need you by my side when you
Limekaa vizuri, hajakaa vizuri. Hilo kokoto hilo. Oweni wanawake, njoo tena mwambie. Oweni wanawake wawalete sehemu kama hizi. Sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Naongea na wewe Mwambino, unanunuliwa miwaya. Unashukuru, unanunuliwa miwaya. Oh, mwanamke anakwenda sehemu kama hizi, unakula maisha. Una enjoy, una have view. Wewe unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Unavaa miwaya shingoni, umekuwa mbwa. Wewe umekuwa mbwa. Asante mke wangu. Ah! My big boss. Ah, asante kwa kutuleta Arusha. My big boss. Birthday vacation. Ah, mke wangu umeupiga mwingi, umeupiga mwingi. Mchoka mke wangu eh? My big boss. Ah. Kagua kokoto, kagua kokoto mama, kagua kokoto.
na wewe ndo unanifaa. Ah, wengi wana
Alafu njoo nikague kokoto.
I just need you by my side when you
Limekaa vizuri, hajakaa vizuri. Hilo kokoto hilo.